Maana fika mahali kama anasema hakika Mungu amenijibu. Sasa unajiuliza amemjibu nini? Inawezekana kuna mambo alitamani yaonekane kwenye kanisa lake na sasa ameona yakitokea, na ndio maana anasema hakika maombi yangu Bwana amenijibu. Na wewe inawezekana kuna mambo ambayo ulitamani kuona yakitokea kupitia semina hii, Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Amen.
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 Amina.
Ndio maana jana nilikwambia mimi sio kujaribiwa na hawa wachawi wadogo wadogo. Haleluya. Mimi sio kujaribiwa na hao wachawi wanaoruka na vijinga vya moto. Mimi sio kujaribiwa na hao wachawi wanaoruka na ungo. Mimi ninaye mmoja tu ananijaribu, ni Yesu peke yake. Huyo akinijaribu ataniweza, maana ananijua upeo, maana ananifahamu upeo. Unasema umeokoka alafu unaogopa wachawi. Unasema umeokoka unaogopa kupigana na mzimu. Umesema umeokoka unaogopa waganga kienyeji. Wewe bado hujaokoka. Hebu mwendee Mungu sawa sawa, mwite Mungu kwa ajili ya eneo lako, uone kama wachawi watasalia. Maana Mungu wetu yeye ni moto. Wow! Lazima walambe awateketeze. Waebrania 12:29 anasema.